Hamna mkoa umeachwa. Kuna zawadi yenu nyingine hapa. Haya, njoo chukue zawadi kwa mama pale. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kupata burudani ya utenzi kutoka Zanzibar, sasa tunapata burudani ya ngoma kutoka mkoa uliokuwa nambari 1, nao si mwingine ni Simiyu. Naomba
Mabingwa wa netball mwaka huu ni mkoa kutoka Geita.
Mpira wa wavu wasichana,
Geita wamekuwa washindi wa pili, washindi wa kwanza kwa upande wa netball.
mpira wa wavu wasichana, mshindi wa tatu ni Mwanza.
Geita oye! Mwanza hawa wanachukua mshindi wa tatu.
Wakati huo mshindi wa pili mkoa wa Mbeya, mjiandae. Hongera sana Mwanza. Mshindi wa pili ni mkoa wa Mbeya, wavu wasichana, Mbeya oye!
Volleyball
Na mabingwa wa mpira wa wavu wasichana ni mkoa wa Mtwara.
Mtwara ndo
Mtwara Vichele, piga makofi mengi kwa Mtwara.
Mshindi wa pili pia anakabidhiwa cheti kutoka shirikisho la mchezo mpira wa wavu taifa. Hivyo sasa mshindi wa kwanza Mtwara, wao watapokea kikombe, pamoja na kikombe watapokea cheti kutoka kwa shirikisho la mchezo wa wavu pamoja na mpira.
Piga makofi mengi sana kwa Mtwara.
Mtwara oye!
Hongera sana Mtwara.
Wa mpira wa mikono ni mkoa wa Dar es Salaam, wavulana. Dar es Salaam oye! Kikapu kina maeneo mawili. Kwanza tutaanza na wanaocheza watano kwa watano. Wasichana, mshindi wa tatu ni Kilimanjaro
Kilimanjaro mshindi wa tatu
na mshindi wa pili ajiandae mkoa wa Mwanza.
basketball. Mwanza wachukua nafasi ya pili.
Mkoa wa Mwanza mshindi wa pili.
Mwanza wachukua mshindi wa pili.
Wakati huo mshindi wa mkoa wa Arusha, wavu wasichana watano kwa watano.
Mkoa wa Arusha umechukua nafasi ya kwanza. Mkoa wa Arusha ndo mabingwa wa mchezo wa
Wavu wavulana watano kwa watano, mshindi wa tatu ni Pemba, ni Dar es Salaam.
basket.
Hongereni Dar es Salaam.
Mshindi wa tatu
Mshindi wa pili wasichana watatu kwa watatu ni mkoa wa Mwanza. Mshindi wa kwanza wavu basketball watatu kwa watatu ni mkoa wa Arusha.
Dar es Salaam, mshindi wa pili.
Hongereni sana Arusha.
Mshindi wa kwanza 3x3 basketball kutoka Arusha
Hawa sio wadudu hawa.
anaenda kukabidhiwa
Hawa ni watoto wazuri.
Wavulana kikapu watatu kwa watatu.
Hongereni sana Arusha.
watu wavulana.
Tanga waja leo
Mshindi wa tatu kutoka mkoa wa Tanga.
kurudi Majaliwa, wanasema wenyewe Tanga.
Kwa Tanga
Wakati huo mshindi wa pili mkoa wa Tabora, mjiandae.
Tabora,
Tabora pia mshindi wa pili wanapata cheti kutoka kwa shirikisho la mchezo wa wavu taifa. Hongereni sana Tabora. Na mabingwa wa wavu wavulana ni mkoa wa Mwanza.
wavulana. Mwanza mabingwa wavu wavulana.
Mwanza Rock City, hongereni sana.
Mwanza pamoja na kikombe na medali walizovalishwa, lakini pia watapokea cheti na mpira wa wavu kutoka shirikisho la mpira wa wavu.
Hongereni sana Mwanza.
Hongera sana Mwanza.
Mwanzo mwisho. Tabora.
Kwaya mshindi wa tatu Tabora.
Wakati huo mshindi wa pili mkoa wa Mbeya, mjiandae wa kwaya.
Hongereni sana Mbeya.
Wakati huo mshindi wa kwanza kwenye kwaya ni mkoa wa Rukwa.
Hongereni sana Rukwa. Hongereni sana.
Nataka kusikia shangwe kutoka Rukwa.
Rukwa siwaoni, piga kelele nyingi niwasikie. Rukwa oye! Tabora safi. Haya.
Rukwa huko.
Ngoma, mshindi wa kwanza hao ni Rukwa.
Mshindi nambari 1.
Muziki wa kizazi kipya namba 3 ni Kilimanjaro.
Hongera sana Kilimanjaro.
Namba 2, Kilimanjaro mshindi namba 3 muziki wa kizazi kipya.
Nambari 3.
Wakati huo mshindi namba 2 Dodoma, mjiandae.
Rangi pendwa hiyo ya suti ya George Mbijima. Hongera sana Kilimanjaro.
Ndio pili huyo Dodoma, muziki wa kizazi kipya.
Utanigombanisha na rais wa TFF. Mshindi wa pili Dodoma na mshindi wa kwanza muziki wa kizazi kipya ni mkoa wa Kagera.
Kagera.
Kagera,
Hongera sana mama.
Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya,
Hongera sana Kagera.
Kizazi kipya.
mshindi namba 1.
Mshindi wa jumla kwenye sanaa za maonesho,
Hongera tena, usiende mbali mama. Karibu sana Kagera.
mshindi namba 3 Kagera, mpokeeni kikombe ili aje achukue hicho cha mshindi wa tatu.
Wamemwandaa mwingine.
Amekuja mwingine.
Naam.
Kagera mshindi wa tatu. Mshindi namba 2 mkoa wa Dar es Salaam, mjiandae.
Dar es Salaam amechukua nafasi
Dar es Salaam tena.
mshindi namba 2.
Na mshindi namba 1 kwenye sanaa za maonesho, hawa si wengine bali ni wenyeji wa mashindano wanaotuaga rasmi. Hawa ni mkoa wa Tabora.
Tabora amechukua nafasi ya kwanza
Tabora, hongereni sana. Hongereni sana Tabora. Naona Rasta anatabasamu pale. Anaenda na kitu mkononi.
Asante sana.
Ah, Njombe.
kwenye usafi mkoa wa Njombe anakuwa mshindi.
Ukose vyote na usafi. Ah, hongereni sana Njombe.
Njombe kwa
Njombe, hongereni sana. Ukiona kwingine unanyanyasika, we ni kuoga na kufua na kupamba. Usikose vyote.
Upande wa wavulana mshindi wa tatu ni mkoa wa Mwanza.
Haya, Mwanza.
usafi Mwanza.
Mshindi wa pili ni mkoa wa Kilimanjaro.
Hongereni sana Kilimanjaro.
Na mshindi wa kwanza usafi wa vulana ni mkoa wa Mara.
Ah. Hongereni sana Mara.
Kwa usafi
Ni mkoa wa Ruvuma.
kwa wavulana 3x3 basketball, mshindi wa tatu kutoka Ruvuma.
Ruvuma oye!
Ruvuma huyo anaenda kuchukua
Hongereni sana Ruvuma.
Ruvuma mpo?
mshindi wa tatu
Piga kelele kwa mkoa wa Ruvuma.
3x3, mshindi wa tatu kutoka Ruvuma.
Mshindi wa pili ni mkoa wa Pemba au kanda ya Pemba.
Pemba.
Mshindi wa pili 3x3 kutoka Pemba,
Visiwa vya Marashi na Karafuu.
3x3 kutoka Pemba.
Na washindi wa mpira wa kikapu watatu kwa watatu wavulana ni mkoa wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam mabingwa
Dar es Salaam. Hongereni sana.
3x3
Sanaa za maonesho, tutaanza na kwaya.
3x3.
Mshindi wa tatu ni Tabora.
Piga makofi mengi kwa Tabora. Tabora.
Ni muda wa chakula sasa, viongozi wetu wakipata chakula hapa wakiongozwa na raia tayari ameshachukua anapata pale.
Bingwa kumwendesha dereva salama. Boss. Kwa video. Ngoja niondoke.
Mbona mnakaaga kwenye sinia jamani Waislamu? Kwamba leo imekuwa ni swala geni kula na mkono.
Hiyo ndo Dar es Salaam, wameandaa chakula cha pamoja Wazazi, wakuu wa shule, ndo maana yake wazazi pamoja na wanafunzi na macoaches. Hakuna mkoa wote katika Tanzania hii waliofanya tukio kama hili. Ila Dar es Salaam tunajiweza na tuna plani nzuri sana chini ya jemedari wetu afisa elimu mkoa akiongozwa na mwenyekiti wa TAHOSA Mr. Mavumba. Hizi zote ni plani zao kuhakikisha Dar es Salaam tunabaki na umoja huu huu. Nani kama Dar es Salaam? Dar es Salaam ni zaidi ya kila kitu. Naam, hiyo ndo furaha kwa Dar es Salaam, na ndio maana Dar es Salaam ni mabingwa. Tuna mikakati mingi ya uhakika, tuna mikakati mingi ambayo kila mmoja akiitimiza basi Dar es Salaam inakuwa ni nambari 1. Dar es Salaam oye, safi sana. Hii ni lunch inapatikana hapa katika viwanja vya Tabora Girls baada ya kupata ushindi na kuwa mabingwa vikombe mbalimbali. Sasa hivi ni muda wa lunch. Muda wa lunch pale watu wanajisevia mdogo mdogo. Yes, naona wanachukua na keki pale. Dar es Salaam juu.
Twende sasa, twende kazi wakati unamalizia zoezi la picha.
Karia ndani ya uwanja. Mr. Karia ndani ya uwanja.
Tupate picha pamoja. Naomba tusubiri kwanza tusipite mbele ya picha. Pembeni kidogo. Pembeni kidogo tupate picha. Asante. RIOs, naomba tusogee kwa ajili ya picha pamoja.
Viongozi wa meza kuu.
RIOs, naomba tusogee kwa ajili ya picha. Utasimama nyuma ya viongozi wetu.
Mwanza wachukua kikombe cha jumla wakishangilia.
Haya, naomba tusikilizane.
Bingwa wa jumla ametoka Mwanza.
Vijana wote walioshikilia vikombe naomba tusogee hapa. Waliochukua vikombe wote naomba tusogee hapa wanafunzi.
Hawa ndo walikuwa wakitunzia meza.
Naomba tusimame nyuma ya viongozi wa RIOs tafadhali.
Hatimaye siri yagundulika, Mwanza wao mabingwa wamewapokea Dar es Salaam.
Tupate picha pamoja. Maafisa michezo mko mko.
Hongereni sana Mwanza, mmejipamba vizuri sana.
Naambiwa leo mnapiga picha pamoja kwa sababu kuna style wanapiga.
Hiyo ndo mashindano. Mashindano ni kupokezana, mashindano ni kushindana na vikombe vile vile.
Wanakaa nyuma. Naomba tukae nyuma RIOs.
Safi sana mkoa wa Mwanza. Mwanza amefanya vizuri sana. Naam, walioko mbele.
Kama naweza tukasogea step moja mbele viongozi wangu.
Hizi ni picha ya jumla ya viongozi kutoka wizara mbalimbali, TAMISEMI, Wizara ya Afya na Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni, wako hapa wanapigwa picha kwa pamoja.
Naam. Asante sana. Tena kidogo. Naam. Hapo. Asante sana. Yes. Niombe sasa viongozi wangu wa RIOs msogee nyuma. Utamaduni tutafuatia.
Hiyo ni picha ya secretariat.
Maafisa michezo na utamaduni tutasogea hapa.
Secretariat wakijipanga kupiga picha pamoja. Ni wengi kweli.
Secretariat, hii ndio timu ya ushindi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakuja taratibu.
Shida watu wanang'ania.
Naomba wanafunzi msitawanyike, kuna maelekezo. Walimu tafadhali, naomba wanafunzi wasitawanyike.
Secretariat.
Hii ni timu ya Secretariat, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanapata picha.